Ni muhimu wananchi wafahamu kwamba ACT Wazalendo tumekwisha amua kwamba
Chama cha ACT Wazalendo kimesema kinakwenda kushiriki na kushinda uchaguzi mdogo wa ubunge wa Muhambwe mkoani Kigoma utakaofanyika tarehe 2 Mei mwaka huu. Uchaguzi huo unafanyika baada ya aliyekuwa mbunge wake kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Atashasta Nditiye kufariki dunia tarehe 12 Februari 2021 kwa ajali ya gari iliyotokea jijini Dodoma.
ama kwenda kuleta
Fomu za kuomba kuteuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC zimeanza kutolewa kuanzia tarehe 28 Machi hadi tarehe 3 Aprili, kisha uteuzi utafanyika na kampeni kuanza hadi tarehe 1 Mei 2021. MwanaHALISI TV imefanya mahojiano maalum na Katibu Mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu kuhusu maandalizi ya uchaguzi huo, ujumbe wao kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, wananchi watarajie kampeni za aina gani?
Wazalendo tumekwisha amua kwamba tutashiriki katika.
Ado amegusia uchaguzi huu ambao ni wa kwanza kwa Rais Samia Suluhu Hassan kufanyika tangu alipoingia madarakani tarehe 19 Machi 2021, wakimpa tahadhari ya kuchukua. Amejinasibu juu ya mgombea wao na yule wa Chama cha Mapinduzi Dr. Flores Simanzi. Fuatilia mahojiano yake na MwanaHALISI TV.
Kwanza ni muhimu wananchi wafahamu kwamba ACT Wazalendo tumekwisha amua kwamba tutashiriki katika uchaguzi wa marudio katika jimbo la Muhambwe. Jambo la pili ni muhimu wafahamu kwamba sisi ACT Wazalendo tunakwenda Muhambwe kushinda. Maana yake vyama vinapokwenda katika uchaguzi huwa vinakwenda ama kuwakilisha tu, kupeperusha jina la chama, ama kwenda kuleta ushindani, ama kushinda. Sisi ACT Wazalendo katika uchaguzi wa marudio wa jimbo la Muhambwe tunakwenda kushinda. Tumefanya uchambuzi wetu wa ndani na kwa kuzingatia hali ya chama chetu katika mkoa wa Kigoma tumejiridhisha kwamba tutaenda kufanya vizuri. Mchakato wa kupatikana kwa mgombea umefika mwisho na mgombea ambaye atakwenda kupeperusha bendera ya chama chetu ni ndugu Julius Masabo. Ndugu Julius Masabo ni kiongozi wa kitaifa wa chama chetu, ni mwenezi wa ngome ya vijana taifa na ni mtu ambaye amegombea katika jimbo la Muhambwe mwaka 2020. Tunafahamu kwamba, tunaamini kwamba kwa uzoefu wake katika uchaguzi wa mwaka 2020 atafanya vizuri zaidi katika uchaguzi huu wa marudio.
Mnaingia mkiwa mna mikakati gani? Sababu baada ya uchaguzi wa 2020 mlisema palikuwa na doa kwenye tume ya uchaguzi. Tume ni hii hii na ndio ambayo inasimamia uchaguzi. Mnaenda na mikakati gani kuhakikisha mnashinda?
Asante sana. Kwanza sisi tulishiriki katika uchaguzi wa mwaka 2020 na tumejifunza mengi sana katika uchaguzi ule. Moja ya mambo ambayo hatukuyafanyia kazi na ambayo ni muhimu yafanyiwe kazi ni namna ya kuhamasisha umma kuweza kupambania ushindi wao. Kwa hiyo katika mkakati wetu wa safari hii, mbali ya kunadi sera zetu, mbali ya kuuza mgombea wetu, tutajitahidi sana na tumekwisha jipanga kuhakikisha kwamba kama ushindi wetu unapokwa, basi tunakuwa tumeuandaa umma katika mikakati ya kuhakikisha kwamba mgombea wetu anatangazwa. Kubwa ambalo tunataka kulitumia Muhambwe, licha ya kuzungumza masuala ya hali za maisha ya watu, mara zote sisi ujumbe wetu umekuwa unahusu haki na uchumi. Na hata tutapokwenda Muhambwe bado mapambano yetu yatakuwa kuhusu hali ya maisha ya watu, kwa sababu licha ya mambo yote ya mafanikio yaliyosemwa katika utawala wa awamu ya tano, bado hali ya maisha ya watu ni ngumu, na kwa mkoa wa Kigoma na jimbo la Muhambwe kwa ujumla wake hali ni mbaya maradufu. Kwa tutakwenda na ajenda ya hali ya maisha ya watu, lakini pia tuna ujumbe wa haki. Tumekuwa tukisema hili muda mrefu wakati wa utawala wa Rais Magufuli ambaye ametutoka, na hivi sasa tutaongeza nguvu ya kusukuma ajenda ya haki za watu Ambayo ina maana kubwa sana katika mkoa wa Kigoma, kwa sababu mkoa wa Kigoma ni mkoa ambao watu wanaonekana kana kwamba ni raia daraja la pili. Wana shida sana na vyombo vya dola, wana shida sana hata kuhusu uraia wao. Mtu yoyote akijisema yeye ni mtu wa Kigoma, basi anatazamwa mara mbili mbili. Kati ya Watanzania 10 ama 20 wataomba vitambulisho vya utaifa, basi be guaranteed na kuhakikishia kabisa kwamba nusu yao watanyimwa vitambulisho hivyo. Kwa hiyo tunaamini kwa ajenda hizi mbili tunaweza kufanya vizuri sana katika uchaguzi wa Muhambwe. Tunadhani kwamba chaguzi hizi ndogo za marudio ni za kujitafakari. Tumefanya uchaguzi wa marudio Zanzibar katika jimbo la Pandani na kata ya Kinuni ambao unasimamiwa na Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC. Kuna kila dalili kwamba mamlaka hizi zinazosimamia uchaguzi bado hazitaki kubadilika. Licha ya kwamba tumeshinda Pandani, lakini kuna itilafu nyingi katika uchaguzi. Sisi hatuamini kwamba kura zilizotangazwa katika uchaguzi wa Pandani ni kura halisi. Tuna imani kwamba ZEC ilitangaza tumeshinda kwa sababu isingeweza kubeba matokeo ya kubatilisha matokeo halali ya uchaguzi. Lakini tunaamini kwamba imepandisha kwa makusudi kura za CCM ili kujiongopea kwamba CCM inakubalika katika kisiwa cha Pemba. Sasa kama NEC nayo itaendelea na hali hii, ifahamu kwamba italeta matokeo mabaya sana. Mnyonge ambaye unamkandamiza leo akatulia na kesho akatulia, huna hakika kwamba kadiri unavyomsokomeza kwenye ukuta ataendelea kutulia. Kwa hiyo NEC ifahamu uchaguzi huu ni kipimo kwamba wamejifunza ama bado wanavichezea vyama vya upinzani. Wabadilike.
Na ukimpima mgombea wako Masabo na mgombea wa chama tawala,
Naam. Naam.
unaweka katika mzani upi?
CCM imeendeleza utamaduni wa kucheza na will ya watu, kwa sababu kura za maoni zinatumika kupima watu wanataka nini chini. CCM wamefanya kura zao za maoni na sisi tunafuatilia. Aliyekuwa mshindi wa kwanza na mshindi wa pili hawajatangazwa kupeperusha bendera katika jimbo la Muhambwe. Wamemchukua mshindi wa tatu ambaye tunafahamu kwamba hakubaliki sana na wakazi wa Muhambwe. Tunafahamu kwamba ni mtu ambaye hatokani na mapenzi ya watu wa Muhambwe, ni mtu ambaye yuko nje ya Muhambwe. Tunaamini kwa mgombea ambaye CCM wametuletea, sisi tutafanya vizuri sana katika uchaguzi huu.
Kuna changamoto ya wagombea swala la rasilimali fedha.
Naam.
Hili mmejipangaje?
Asante. Sisi tunafanya siasa za chama chetu kwa kujitolea. ACT Wazalendo ilianzishwa 2014 na ikaanza kupata ruzuku kwa mara ya kwanza 2015, ilikuwa ni milioni 4,200,000. Lakini tuliweza kuendesha chama cha kisasa licha ya ruzuku hiyo ndogo ya serikali, kwa kupitia michango ya wanachama, kwa kupitia misaada mbalimbali ambayo tunaipata kutoka kwa wapenzi wa ACT Wazalendo. Hata baada ya uchaguzi wa mwaka 2020, CCM imezoa ruzuku yote na kukipa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ruzuku inapatikana kwa matokeo ya wabunge na madiwani, na kwa sababu wagombea wengi waliotangazwa ni wa CCM, hii ina maana kwamba vyama vya upinzani havijapata kitu chochote. Sisi ACT Wazalendo tulipata ruzuku ya milioni 14 na baadaye tuliarifiwa kwamba mahesabu hayajakaa sawa, bado wapo wabunge wa CCM waliopita bila kupingwa, na sheria inasema mbunge akipita bila kupingwa, nusu ya kura za rais wa chama hiko zinatumika kukokotoa ruzuku. Kwa hiyo hivi sasa ACT Wazalendo inapokea shilingi milioni 10 tu ambazo haziwezi kutosha kujipanga kuelekea katika uchaguzi, lakini tunafurahi kwamba tumeshiriki chaguzi zote kwa watu kujitolea. Tutakwenda Muhambwe kwa kujitolea, tumekusanya rasilimali za kutosha kuwezesha mambo ya msingi, Lakini pia tunao wazalendo, wanachama wa chama chetu ambao watakusanyika na kwenda Muhambwe kutoka kona mbalimbali za nchi kwenda kuipigania. Kama ambavyo jimbo la Pandani ulikuwa ni mtihani wa mwanzo kwa Rais Hussein Mwinyi katika serikali ya Umoja wa Kitaifa, uchaguzi wa Muhambwe utakuwa ni mtihani wa kwanza kwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kama anataka kuendelea na chaguzi kadiri zilivyokuwa nyuma ama anataka kufungua ukurasa mpya. Sisi rai yetu kwa Mama Samia, iko faida kubwa sana demokrasia ukiacha iendelee kama ilivyo. Demokrasia itapimwa Muhambwe, demokrasia pia itapimwa Buhigwe, na demokrasia itapimwa katika uchaguzi wa jimbo wa kata ya Ligoma Tunduru Kusini, kwa sababu nayo iko wazi. Wenzetu Chadema wana uhuru, tunaamini kwamba nimemsikiliza aliyetia nia Muhambwe aliyesema bado hajakata shauri kugombea ama la, ndugu Felix Mkosamali. Na wanachama na wapenzi wanaweza kutuunga mkono, wanao uhuru wa kutuunga mkono chama taifa na kule Muhambwe pia hatutolazimisha. Kama bado wataendelea na msimamo wao tutauheshimu, kwa sababu Chadema ni chama kamili cha siasa. Naam.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.